E bwana, panapo kuhitaji mafanikio basi hakuna huruma. Ukiangalia takwimu za klabu ya Simba katika kuachana na makocha ambao walikuwa wakija kufundisha kazi hapa imekuwa ni kubwa sana tangu pale walipoanza kukosa makombe. Kwa hivyo basi klabu ya Simba imeweza kubadilisha makocha tofauti tofauti katika nyakati tofauti tofauti, ambako imeonekana ni miongoni mwa timu iliyobadilisha makocha wengi sana katika ligi kuu Tanzania bara. Ujio wa kocha mpya na wachezaji wapya huenda ukaenda kuonyesha kitu cha utofauti sana labda katika klabu ya Simba, hasa kwa msimu huu. Tumeona baadhi ya makocha ambao wameweza kwenda kuhudumu katika klabu hiyo tangu miaka kadhaa ambayo imepita hapa. Tumeona kwa wenzao watani wao Dar es Salaam Young Africans, ambako ndani ya miaka hii ambayo wameweza kuchukua kombe mitatu, basi miwili walikuwa na Nabi na mmoja wako na Gamondi. Kwa hivyo basi unaona ni makocha wawili tu, kwa sababu timu inafanya vizuri na wanapata mafanikio. Kwa hivyo hakuna sababu ya kuweza kuachana na kocha. Lakini kwa klabu ya soka ya Simba ni baada ya kuto kufanya vizuri wanaamua kuachana na makocha. Kwa haraka haraka tu ukiangalia makocha ambao wameshapita Simba, akina Pablo Franco Martin, Didier Gomes Daroso, lakini pia ukiachana na hapo kocha wa mwisho kuchukua kombe ni alikuwa Steven van der Ploegen. Kwa hivyo ukianzia kwa Steven kuna Didier Gomes Daroso, lakini pia kuna kocha mwingine pia alipita kabla ya, yani baada ya hapo sasa alifahamika kwa jina la Zoran Maki. Baada ya Zoran Maki kuweza kuondoka, Juma Mgunda ndo amerudi mara nyingi. Hatimaye baadaye akaja kocha Robertinho ambaye kiasi kama aliweza kukaa katika kikosi cha Simba, lakini baada ya kufungwa goli 5 na watani wao Dar es Salaam Young Africans, na yeye kibarua kikaenda kuota nyasi. Kwa hivyo amekuja kocha mwingine ambaye bwana Davis, yeye amekuja na ndo kwanza anaanza mazoezi na kikosi akiwa huko pre-season, kuweza kuangalia kwamba nani anaweza akamchezesha wapi na nani anaweza akacheza vizuri katika sehemu gani, ili kuhakikisha kwamba timu inarudi kwenye makali yake na inakwenda kugombea heshima ambayo wameipoteza kwa miaka mitatu mfululizo. Watani wao Dar es Salaam Young Africans wamezidi kujiimarisha baada ya kumchukua Stephane Aziz Ki kumuongezea mkataba, lakini pia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye ndiye alikuwa kama roho ya wana Simba, lakini pia Prince Mpumelelo Dube ambaye ndiye alikuwa kinara katika ufungaji, alikuwa kama roho ya Azam. Baada ya hapo Fei ndio akaanza kuinuka baada ya Dube kuonekana kwamba anakwenda kulegalega. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Yanga imeweza kufanya usajili huo, lakini kwa Simba wao sasa kuhusu kocha wao Fadlu, maana yeye amekuja na ameshaanza mazoezi na kikosi na ni kocha ambaye anaonekana ana mifumo ya hatari zaidi. Yeye anapenda kushambulia kwa kushtukiza akiwa na wachezaji wengi katika eneo la katikati ambao wanaweza kwenda kuweka ubunifu kwenye kikosi hiko kuelekea katika lango la mpinzani. Mara kadhaa tumeona makocha ambao wanakuja Bongo hatimaye wanaishia tu kufukuzwa kutokana na kwamba baadaye mbinu zinapoisha wachezaji kile unachowaambia unakuta wanashindwa kukuelewa. Kwa hiyo basi mbinu zinaisha, na mbinu zikiisha unakuta kocha mwenyewe tupo anaanza kuyumba na hatimaye anaweza kuanza yeye kusema kwamba anahitaji wamalizane ili maisha mengine yaendelee, kila mtu akae kivyake. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba baada ya kumchukua huyo kocha na kuweza kukamilisha baadhi ya wachezaji ambao wapo katika klabu hiyo, wameamua kuwa wawazi kuhusiana na kambi yao hiyo na tarehe ya Simba Day. Simba Day itapigwa tarehe 3 mwezi wa 8 mwezi Agosti, na katika hiyo Simba Day basi tutaenda kujua rasmi sasa kama Simba wataongeza mchezaji basi tutamuona siku hiyo huenda, lakini pia kama hawataongeza mchezaji basi hataweza kwenda kutambulishwa katika siku hiyo kwa sababu hatakuwa sehemu ya kikosi chao. Tumeangalia katika ligi yetu, ligi inazidi kupanda chati, ligi inazidi kuwa kubwa, lakini thamani hii hapa zaidi inaletwa na klabu ya Simba pamoja na Yanga na nyinginezo zote ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu upambanaji wao wamezidi kujiweka katika nafasi nzuri ya Premier katika NBC Premier League. Kwa hiyo basi wanapaswa wafanye tena vizuri zaidi ili waendelee kupanda zaidi. Kwa hiyo hii nafasi ya 5 kwa ligi yetu basi imekuwa ni nafasi nzuri sana, kwa sababu kama ni nafasi ya 5 basi sisi tuna uwezo wa kupambana wenyewe Na hatimaye tukavuka hata tukawa nafasi ya tatu ya nne, kwa sababu ni vitu ambavyo vinawezekana. Ni hayo tu katika chaneli yako pendwa, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuendelee kuwa wote siku zote. Bye bye. E bwana, panapo kuhitaji mafanikio basi hakuna huruma. Ukiangalia takwimu za klabu ya Simba katika kuachana na makocha ambao walikuwa wakija kufundisha kazi hapa imekuwa ni kubwa sana tangu pale walipoanza kukosa makombe. Kwa hivyo basi klabu ya Simba imeweza kubadilisha makocha tofauti tofauti katika nyakati tofauti tofauti, ambako imeonekana ni miongoni mwa timu iliyobadilisha makocha wengi sana katika ligi kuu Tanzania bara. Ujio wa kocha mpya na wachezaji wapya huenda ukaenda kuonyesha kitu cha utofauti sana labda katika klabu ya Simba, hasa kwa msimu huu. Tumeona baadhi ya makocha ambao wameweza kwenda kuhudumu katika klabu hiyo tangu miaka kadhaa ambayo imepita hapa. Tumeona kwa wenzao watani wao Dar es Salaam Young Africans, ambako ndani ya miaka hii ambayo wameweza kuchukua kombe mitatu, basi miwili walikuwa na Nabi na mmoja wako na Gamondi. Kwa hivyo basi unaona ni makocha wawili tu, kwa sababu timu inafanya vizuri na wanapata mafanikio. Kwa hivyo hakuna sababu ya kuweza kuachana na kocha. Lakini kwa klabu ya soka ya Simba ni baada ya kuto kufanya vizuri wanaamua kuachana na makocha. Kwa haraka haraka tu ukiangalia makocha ambao wameshapita Simba, akina Pablo Franco Martin, Didier Gomes Daroso, lakini pia ukiachana na hapo kocha wa mwisho kuchukua kombe ni alikuwa Steven van der Ploegen. Kwa hivyo ukianzia kwa Steven kuna Didier Gomes Daroso, lakini pia kuna kocha mwingine pia alipita kabla ya, yani baada ya hapo sasa alifahamika kwa jina la Zoran Maki. Baada ya Zoran Maki kuweza kuondoka, Juma Mgunda ndo amerudi mara nyingi. Hatimaye baadaye akaja kocha Robertinho ambaye kiasi kama aliweza kukaa katika kikosi cha Simba, lakini baada ya kufungwa goli 5 na watani wao Dar es Salaam Young Africans, na yeye kibarua kikaenda kuota nyasi. Kwa hivyo amekuja kocha mwingine ambaye bwana Davis, yeye amekuja na ndo kwanza anaanza mazoezi na kikosi akiwa huko pre-season kuweza kuangalia kwamba nani anaweza akamchezesha wapi na nani anaweza akacheza vizuri katika sehemu gani, ili kuhakikisha kwamba timu inarudi kwenye makali yake na inakwenda kugombea heshima ambayo wameipoteza kwa miaka mitatu mfululizo. Watani wao Dar es Salaam Young Africans wamezidi kujiimarisha baada ya kumchukua Stephane Aziz Ki kumuongezea mkataba, lakini pia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye ndiye alikuwa kama roho ya wana Simba, lakini pia Prince Mpumelelo Dube ambaye ndiye alikuwa kinara katika ufungaji, alikuwa kama roho ya Azam. Baada ya hapo Fei ndio akaanza kuinuka baada ya Dube kuonekana kwamba anakwenda kulegalega. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Yanga imeweza kufanya usajili huo, lakini kwa Simba wao sasa kuhusu kocha wao Fadlu, maana yeye amekuja na ameshaanza mazoezi na kikosi na ni kocha ambaye anaonekana ana mifumo ya hatari zaidi. Yeye anapenda kushambulia kwa kushtukiza akiwa na wachezaji wengi katika eneo la katikati ambao wanaweza kwenda kuweka ubunifu kwenye kikosi hiko kuelekea katika lango la mpinzani. Mara kadhaa tumeona makocha ambao wanakuja Bongo hatimaye wanaishia tu kufukuzwa kutokana na kwamba baadaye mbinu zinapoisha wachezaji kila unachowaambia unakuta wanashindwa kukuelewa. Kwa hiyo basi mbinu zinaisha, na mbinu zikiisha unakuta kocha mwenyewe tupo anaanza kuyumba na hatimaye anaweza kuanza yeye kusema kwamba anahitaji wamalizane ili maisha mengine yaendelee, kila mtu akae kivyake. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba baada ya kumchukua huyo kocha na kuweza kukamilisha baadhi ya wachezaji ambao wapo katika klabu hiyo, wameamua kuwa wawazi kuhusiana na kambi yao hiyo na tarehe ya Simba Day. Simba Day itapigwa tarehe 3 mwezi wa 8 mwezi Agosti, na katika hiyo Simba Day basi tutaenda kujua rasmi sasa kama Simba wataongeza mchezaji basi tutamuona siku hiyo huenda, lakini pia kama hawataongeza mchezaji basi hataweza kwenda kutambulishwa katika siku hiyo kwa sababu hatakuwa sehemu ya kikosi chao. Tumeangalia katika ligi yetu, ligi inazidi kupanda chati, ligi inazidi kuwa kubwa, lakini thamani hii hapa zaidi inaletwa na klabu ya Simba pamoja na Yanga na nyinginezo zote ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu upambanaji wao wamezidi kujiweka katika nafasi nzuri ya Premier katika NBC Premier League. Kwa hivyo basi Wanapaswa wafanye tena vizuri zaidi ili waendelee kupanda zaidi. Kwa hiyo hii nafasi ya tano kwa ligi yetu basi imekuwa ni nafasi nzuri sana, kwa sababu kama ni nafasi ya tano basi sisi tuna uwezo wa kupambana wenyewe na hatimaye tukavuka hata tukawa nafasi ya tatu, ya nne, kwa sababu ni vitu ambavyo vinawezekana. Ni hayo tu katika chaneli yako pendwa, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuendelee kuwa wote siku zote. Bye bye.